Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, nachukua fursa hii kukukaribisha katika kipindi cha asubuhi ya leo, kipindi cha Leo na Mungu. Leo ni siku ya Jumapili tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2021. Somo letu lina kichwa cha habari kinasema imara kwa uwezo wake. Katika somo hili tutajifunza mambo makubwa yafuatayo. Moja, peke yetu hatuwezi kufanya lolote. Na la pili, dhambi isitawale miili yetu ipatikanayo na mauti. Na tatu, mbingu nzuri ni makao ya milele ya watakatifu. Na nne, tunaweza kumwomba Mungu mambo makubwa naye atatupatia. Tumepewa fungu kuu kutoka katika kitabu cha Warumi 6 mstari wa 12, anasema basi dhambi isitawale ndani ya miili yetu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi Mchungaji Bunga toka mtaa wa UDOM, mtaa wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM. Karibu sana, hebu tuombe. Baba mwema wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa kutuamsha asubuhi ya leo. Asante kwa kutupatia fursa ya kuanza na wewe. Kwa vile tumeanza na wewe, na wewe uwe pamoja nasi Mungu wetu, tulinde na ututunze. Niunganishe na msikilizaji na mtazamaji mahali popote alipo ili kujifunza maneno haya. Ninaomba katika jina la Yesu, amina. Dumuni kujifunza kwa Yesu, dumuni kuongezeka katika imani na kukua katika neema na ujuzi wa kweli. Tunafanya kazi kubwa na Mungu ni msaada wetu. Bwana ni ngao yetu, hata tuacha wala kututupa. Malaika wa Mungu wanashughulika katika kazi hii ya kutangaza ujumbe wa onyo kwa ulimwengu. Peke yetu hatuwezi kufanya lolote, tu wadhaifu kama maji pasipokuwa na Roho wa Bwana. Nguvu yetu ipo katika kujificha ndani ya Yesu. Hebu Kristo aonekane mzuri sana na mkuu miongoni mwa 10,000. Kamata eneo hilo, pendwa mtazamaji na msikilizaji. Ndiyo. Tena nawasihi kutunza vyema makazi ambayo Mungu amewapatia. Hebu dhambi isitawale katika mwili wako ufao, na usitumie vibaya nguvu za kimwili na ambazo Mungu amekupatia, bali tunza kwa upendo sana nguvu zako, ukiweka tumaini lako lote kwa Mwokozi mkamilifu. Anahitaji uwe mshindi na kuvaa taji ya kito cha thamani hatimaye. Ndiyo, hilo ni jambo jingine tena la kushikilia. Lakini pia kumbuka kwamba mbingu nzuri ni makao ya milele ya watakatifu. Tutapumzika kitambo kidogo tu. Hebu basi tusitumie nguvu zetu isivyofaa, ili kwamba Mungu azizidishe na kuzitakasa na kuzifanya ziwe kwa utumishi wa juu zaidi. Hebu Bwana na aje karibu nawe, karibu nasi, na kutupatia mvuto wenye nguvu kuangusha chini makosa na ushirikina na kazi za shetani. Na jambo la nne, tunaweza kumwomba Mungu mambo makubwa naye atatupatia. Tutakuwa na nguvu katika nguvu zake. Utapata upinzani kutoka kwa wahudumu wa kanisa kadri unavyoishi kuifikiria na kuwasilisha kwa wengine kiwango cha juu cha dini ya Biblia. Dharau na kuzomewa, kashifa na uongo vitakufuata. Nia na maneno yako, matendo yako vitaeleweka vibaya na kutafasiriwa vibaya na kushutumiwa. Lakini ukiendelea na kazi licha ya manyanyaso unayopata, ukifanya vema, ukiwa mwema na mkamilifu, mnyenyekevu katika roho, mwenye furaha katika Mungu, utakuwa na mvuto. Utapata huruma ya wale wote walio wanyofu na wenye akili. Wasio na akili ndio watakuwa na kuzomea na kukashifu na kukunenea maneno yasiyofaa. Shikilia neno la uzima. Dhoruba ya upinzani itajisambaza kwa ghadhabu yake yenyewe na kutulia. Ghasia zitafilia mbali. Upatanifu wa kweli utaonekana na utahisiwa na kutiliwa na wanyofu na wamchao Mungu.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, haya ni mambo ya muhimu sana ambayo tumeletewa katika somo hili la imara kwa uwezo wake. Yaani unakuwa imara kwa uwezo wa Mungu mwenyewe, licha ya changamoto ambazo utakutana nazo, simama imara. Dumuni, ninapomaliza somo hili niseme maneno machache haya. Dumuni kujifunza kwa Yesu. Dumuni kuongezeka katika imani na kukua katika neema na ujuzi wa kweli. Ndiyo. Mbingu tena nawasihi kutunza vyema makazi ambayo Mungu amewapatia. Mbingu nzuri ni makao ya milele ya watakatifu. Tutapumzika kitambo kidogo tu. Hebu basi tusitumie nguvu zetu isivyofaa, ili kwamba Mungu azizidishe na kuzitakasa na kuzifanya ziwe kwa utumishi wa juu sana. Tunaweza kumwomba Mungu mambo makubwa naye atatupatia. Asante mpendwa mtazamaji na msikilizaji kwa ajili ya mkate huu wa asubuhi, kwa ajili ya chakula hiki cha kiroho cha asubuhi ya leo. Basi tuweze kuomba. Baba Mungu wa mbinguni, ninakushukuru sana kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante Mungu kwa kutupatia siku nyingine tulivu kama hii. Asante Baba, tunajikabidhi mikononi mwako, kila mmoja atakavyofanya shughuli za namna mbalimbali katika siku ya leo, na hata wengine wataenda sehemu mbalimbali za ibada, hao nao tunawaweka mikononi mwako, maana wako upande wako Bwana. Wanakutafuta, endelea kujionyesha na kujidhihirisha kwao. Lakini Mwenyezi Mungu, tunaendelea na maombi ya kuomba kwa ajili ya taifa hili la Watanzania, kama ambavyo ulitufanyia mwaka jana ukaondolea mbali korona, hata mwaka huu Bwana, futilia mbali gonjwa hili, nchi iweze kuwa na utulivu, watu wako waweze kuishi kwa amani na utulivu Bwana. Na katika ulimwengu wote Bwana, tunakusihi kwa mapenzi yako, ondoa majanga haya. Tunajua ya aina zingine, mambo mengine ni alama za kiama, lakini Bwana tusaidie tuweze kuwa upande wako. Asante kwa msikilizaji, asante kwa mtazamaji, sote utubariki katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amina.
Thanks for watching SAVP TV.